Yes, hello hello. Hey, hey. Mpendwa mtazamaji wa Amanya Media, jameni, naona mambo inachemuka, naona mambo inawaka. Ukiona hujaniona nimepotea potea hivi, si kwa ubaya ndugu zangu. Kuna hali fulani zimenifanya niko busy busy mahali fulani, ndo manake sitaweza kuonekana. But nimerudi kama kawa tuweze kuangalia ni nini kinachoendelea. By the way, kuna a secret yenye imekuwa revealed hapa. Unajua, wacha nikuambie watu wangu, yaani siku baada ya nyingine, kila kunapokucha kuna mambo mapya ambayo yanaendelea kuchipuka, yanakuja mbio mbio. Hey. We, sinawapenda watu wangu. Kwanza vile mmecheka hapo kwa Uncle Simeon, mmesema hey, akwira eti Amanya Media kalikuwa kameparara. Ndio, kalikuwa kameparara kitambo sana tukiimba hiyo wimbo. Wenye mmeona kwa Uncle Simeon. Sasa ile kitu nataka kuzungumza hapa, nataka tuongee kidogo kuhusu hii siri yenye imetokea kwa Charles. Charles amekuja kwa Senior Dave. Na Charles kile ambacho kimemlete hapa, hey, ndicho kitakushangaza. Hiyo ndio kitu ambacho inaweza ikakustua. Kile chenye kimelete Charles hapa purposely amekuja kwa sababu gani? Huwezi niambia amekuja tu kung'eti hapa kutafuta tafuta chini ya viti eti anatafuta document nini, alafu amekaa kitako kabisa kuulizia Cynthia yuko wapi, kuulizia Anita yuko wapi. Those are the people. Yaani anataka sana aweze kupata those people. Sasa ndio secret imetokea ndugu zangu. Kumbe Charles sio hivi hivi kama vile mnavyomwangalia hivi. Charles is more than vile tunamwangalia hivyo. Charles is a dangerous man. Charles is a very dangerous, awkward young man. By the way, Senior Dave, you need to be very, very careful na hii mambo ya Charles sasa. Mahali imefika na ile secrets ambazo zinaendelea kutokea. Hey, Senior Dave, mimi ile kitu nitakuambia kwanza, hata kabla hatujaangalia hicho chenye tumeweza kukipata sasa hivi. Senior Dave, you need to look for a way ambayo inaweza ikakuondoa kwa hizi mashida, njia ambayo inaweza ikakuokoa ikakuondoa in these problems, yaani upate njia ya kupita, umake sure umeachana na mambo ya Charles. That one will save your life. But kikubwa zaidi ya hayo, sisi ni watu ambao tunamwamini Mungu, na nina furaha kabisa, maana Senior Dave, wewe pia ni mtu ambaye unaamini Mungu. Zile mambo za Charles anataka kufanya asitakufikia kamwe. I believe that, maana I know what kind of a person are you. I know wewe ni mtu wa aina gani. Sasa siamini kama hizo mambo za Charles sitakufikia. Manake ile kitu ambacho tumeweza kukigundua sasa hivi, hata kama juzi tukiangalia tukiona Officer Charles amekuwa recruited into the cult. Hey, watu wangu, kumbe it's not even the first time Charles anakuwa in the cult. Kumbe Charles yule mwenye tulikuwa tunamuona tangu kitambo ni mzee wa Illuminati. Kumbe Charles ni mzee wa Illuminati, ndugu zangu. Hiyo ndio kitu nimeangalia mpaka nimeshangaa. Hata kama yeye juzi amekuwa recruited into the cult ambayo inaongozwa na Bravo, but Charles already is an Illuminati guy. Angalia hata penye anakaa. Unajua kuna siku nilikuwa nimemwangalia angalia anapozungumza, anapokaa, yale mambo yote yenye anafanya. Charles ana include signs za Illuminati nyingi sana. Mojawapo ni hii ambayo nimekuwekea hapa. Ukiona hapa kuna hiyo sign ambayo Charles ameifanya wazi hapo ndani ya studio, akiwa anaambia huyo msichana naye anakaa kusumbuana na kisichana kidogo, hata akili hana, mtu mkubwa na akili zake, mtu mwenye anafaa kujipanga at least afanye kitu kingine cha muhimu, lakini anapishana pishana tu, anasukumana sukumana tu na katoto kadogo, ni kama mwenye pia akili hakuna, akili imeenda likizo. Hey, Charles, Charles. This guy mimi nimemwangalia nikamnoti vizuri sana venye amefanya hivi, akirudisha huo mkono amerudisha akiwa amefanya sign ya Illuminati hivi, na si ati ilikuja tu kimakusudi, yani ni kitu chenye amepanga kukifanya. It is something ambacho amekipanga kuifanya, na si mara moja wala si mara mbili. Unajua kuna ile kitu mtu unaweza ukakuja hivi ukapata umesema ah, wewe wewe wewe, yani ni vidole tu ulikuwa unakunja, but in the process ukapata zimeingiliana na zile masaini za Illuminati. Lakini ukiona mtu anapozungumza anainua saini, anapozungumza anafanya hivyo, you need to ask yourself why, na ni kwa nini katika mazungumzo yake hawezi akakaa bila kufanya saini za Illuminati. Watu wanaongea, mtu anaongea hivi, anarusha mikono, anafanya vile anafanya, lakini yeye kile anapotaka kuinua mkono lazima anainua saini ya Illuminati. Akitaka kusungusa mkono kwenda huko, saini ya Illuminati. This is a devil ambayo imetumwa kwa Senior Dave. And I'm telling you this, my people, maana hata ukiangalia tangu kitambo tumeshuhudia watu ambao wanataka kutoa wengine sacrifice. Tumeona Senior Dave akiwa anasaidia watu wengi kama hawa. Huyu pia ni mwingine ambaye ametumwa kwa sababu wamejaribu, they have tried ili waweze kumpata Senior Dave, ili waweze kumfanyia yale mambo ambayo wanataka, but they have failed. Na kwa sababu wamefail, wameamua sasa kutumia nguvu za giza ili waone kama wanaweza wakamcapture Senior Dave. And I think that is why hiyo video ya nyuma ambayo tumeona hapo, Charles alikuwa more concerned about Cynthia. Alikuwa anauliza Cynthia yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Kwani hii kiti maid naye akawa anampeleka hivi juu chini, eti sijui kiti kilikuwa ni cha mtoto, lakini mtoto hayuko. Hayuko, yuko wapi? Hii kiti si ni ya mtoto, sijui nini. Na maid naye akafika mahali akamwambia mimi kazi yangu ni kuosha nyumba, kuosha mtoto, kufanya. Ndiye akauliza wapi huyo mtoto? So alikuwa anatamani hata akipata huyo mtoto aweze kuchukua huyo mtoto, atumie mtoto kama kitishio kwa kumtishia Senior Dave, ama apate mke wa Senior Dave amchukue ili aweze kupata njia ya kumtishia Senior Dave. But I'm telling you, my people, that is why I keep on encouraging you people each and every time tuendelee kumwombea Senior Dave. And I believe yale maombi ambayo tunaomba ndio yamemsustain Senior Dave mpaka wakati huu. If it's not prayers na Senior Dave pia kukaa ngangari kwa Mungu, hey, sasa hii tungekuwa tunaongea stories zingine tofauti. But kwa sababu Senior Dave amebaki na msimamo wa kusimama kwa Mungu, na sisi mashabiki pia tumeamua kumwombea Senior Dave. That is why Senior Dave anaendelea kusongea each and every day. My people, tuendelee kumwombea Senior Dave ili mipango yote ya Charles iweze kuporomoka na iharibike. And I believe that Charles ataondoka akiwa mwenye ako na aibu, maana hawezi akafaulu. My people, Mungu awabariki. By the way, I love you people. For that happiness mnanipatia, I'm very happy of you people. Mungu awabariki. Tukutane on the next video. I'm coming with a lot of updates ya kile ambacho kimeendelea, either kimefanyika nikiwa siko ama kitakachotokea. I'm here to update you. Thank you guys.